Mimi kwenye singeli na washindani, sina mpinzani. Tofauti ya mshindani na mpinzani. Mshindani mnaweza kushindana kupata kitu fulani. Sio, umeelewa vizuri? Mimi kwa majini niliyokuwa nayo sina mpinzani yote kwenye singeli. Ila nina washindani wanapambana na mtu anapata hit yake moja, anapata show zake milioni 2-3, anapumzika, anaanza kuumiza kichwa. Mimi ni hitmaker, mimi nikilala nikiamka nina magoma. Kwa hiyo nafanya kwa sababu ndo hivyo. Akitokea mpinzani nitasema kwenye media, jamani, katokea mpinzani wangu ni huyu hapa. Sio, umeelewa? Na nitatoa sababu za msingi kabisa. Ila kwa muda huu acha nifanye ninavyojisikia mimi. Nikitaka natoa wimbo, nikiamua sio wimbo, nikitaka naandika tu maneno, unaona na trend, wewe mwenyewe unashuhudia. Nikitaka tu naweza kampozi tu mchumba yote. Yaani muziki unakuwa mrahisi na ufanya ninavyotaka. Kwa hiyo hivyo.
Basi tutumie mstari wa Lunya unasema kwamba tamba pande zako pande zetu hautambi.
Anakwambia usicheze na mimi, kuna kitu msichana kile sawa.
Kwa upande wako namba 1, namba 2, namba 3.
Lunya.
Ukiwaambiwa wapange watu kwenye singeli.
Kwenye singeli. Afu kwa nini unaishia 3? Yaani mimi ni 1, mimi 2, mimi 3, mimi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hao wengine tutaanzia 11 kwenda mbele. Na 11 mpaka afanye vizuri.
Oi.
Kama hajafanya vizuri naendelea 12, 13.